Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, na kama utakuwa umefuatilia kwa ukaribu, ni siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilitangaza maandamano ya amani nchini Tanzania, na imekuwa ikitangazwa kwa muda mrefu sasa. Siku imefika, ni leo, na tangu asubuhi tulikuwa tunaona sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zimetajwa kama sehemu ambayo watakutania waandamanaji. Tulikuwa tunaona polisi wakiwa wameweka ulinzi wake. Kwanza kabisa nikusomee namna ya sehemu ambazo wangekutana waandamanaji zilivyokuwa. Kuna hii posti ilionyesha maandamano ya amani 23 Septemba 2024. Njia ya kwanza Magomeni kupitia barabara ya Morogoro mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja, na njia ya pili Ilala Boma sokoni kupitia barabara ya Uhuru mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja. Hivyo ndivyo maelekezo yalikuwa yanaonyesha kwenye sehemu au vituo ambavyo wangekutana waandamanaji. Sasa kwa bahati nzuri baadhi ya watu walikuwa wamefika eneo hilo, kwa maana ya maeneo tofauti tofauti ya kukutana waandamanaji, lakini pia kama umepita pita mtandaoni utakuwa umegundua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekamatwa na polisi maeneo husika ambayo walikuwa wamefika. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wa CHADEMA Official kupitia Instagram waliweka picha ya polisi wakiwa wamefika getini kwa Tundu Lissu na wakaandika wakaandika kupitia ukurasa wao huo wa Instagram, waliripoti kwamba jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambaye ni Tundu Lissu nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2024. Sasa hii ni kupitia ukurasa wao wa Instagram kama nilivyokuambia, CHADEMA Official, waliandika hivi: mapema jeshi la polisi wakiingia nyumbani kwa makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu, kisha kuondoka naye bila kusema wanampeleka wapi. Lakini pia kwenye posti yao nyingine CHADEMA wameweka video ambayo inaonyesha mke wa Mbowe akiwa anakamatwa, alafu akaandika jeshi la polisi limemzuia Dr. Lilian Mtei, mke wa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, akiwa anatoka nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam. Video ndo hiyo ambayo utaiona hapo na kuwekea. And then kwenye posti nyingine wakaandika mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam leo Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024 alipofika katika eneo hilo kuongoza maandamano ya amani. Mbowe amekamatwa Magomeni, lakini pia mkewe amekamatwa Mikocheni pamoja na Tundu Lissu yeye amekamatwa akiwa nyumbani kwake. Bado taarifa zingine zinaendelea kusema kwamba baadhi ya watu wengine wamekamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano Ilala Boma tumeona watu wawili wamekamatwa pale, mwanamke na mwanaume, wote kwa nyakati tofauti. Na bado kama ukizunguka maeneo ya Mwenge, maeneo ya Ubungo, pale Flyover, lakini pia maeneo ya Magomeni, kote polisi wapo. CHADEMA walitangaza maandamano ya amani, lakini pia taarifa ambazo zinasemekana sasa hivi ni kukamatwa kwao kupitia ukurasa wa CHADEMA. Chochote ambacho kitaendelea tutakuja kukujuza hapa hapa. Hizi ni updates za maandamano ambayo yalitakiwa kufanyika leo Septemba 23. Septemba 23 mwaka 2024. Chochote ambacho unacho unajua kwa kuacha comment yako, lakini sisi tutaendelea kuku-update kwa chochote ambacho kinaendelea. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera ni ndugu yangu anaitwa Juma Koba, au anajiita KB Pixel.